Sio siri tena, ipo wazi, imeachiwa mapema kweupe. Ni nani Baba K ama Baba Kijacho wa mheshimiwa mwenye wilaya yake. Hapa namuongelea mwanadada Jokate Mwegelo. Hivi karibuni kumekuwa kukitrend video ambayo ilikuwa ikimuonyesha mheshimiwa mkuu wa wilaya ya Temeke Jokate Mwegelo akiwa kwenye tamasha ama kuadhimisha siku ya mtoto wa Kiafrika duniani, ambapo walikuwa katika wilaya yake hiyo. Lakini kilichowavutia wengi na kilicholeta minong'ono na mazungumzo kwa watu wengi ni baada ya mwanadada huyo ama mheshimiwa mkuu wa wilaya kuonekana akiwa na kibendi. Of course sio kitu cha ajabu mtu kuwa mjamzito, lakini swali ambalo limekuwa wengi wakijiuliza ni nani mwenye ujauzito huo ama nani baba kijacho wa mwanadada huyo ama mrembwende huyo Jokate Mwegelo. Sasa leo hii imewekwa wazi kupitia Instagram yake. Ikumbuke kwamba leo ni siku ya wababa duniani na ndipo alipoamua sasa kuiweka wazi ama kuibainisha kwamba ni nani baba kijacho wa mwanae. Hii ni baada ya kuachia ama kumpost mfanyabiashara maarufu nchini Tanzania, kijana huyu anayefahamika kwa jina maarufu la Fred Vunjabei. Amempost kupitia Instagram account yake huku akimuishi siku ya wababa duniani, Happy Father's Day, kitu ambacho kimezua hisia tamu sana kwa mashabiki na wafuatiliaji wa ukurasa huo wa Instagram wa mwanadada Jokate Mwegelo, na pia kwa diehard fan wake wameonyesha kupenda ama kupendezwa sana na kitendo hicho, ambapo wengi wameonyesha love yao kwa mwanadada Jokate Mwegelo, huku wengine wakimsifia bwana Fred Vunjabei kwa kupata jiko. Hiyo imekuwa story kubwa sana siku hii ya leo, na si tu kwa sababu ya kuwa mrembo, bali ni mwanadada ambaye amekuwepo kwenye sanaa kipindi kirefu. Ifahamike kwamba alijulikana ama kilichomuibua ni Miss kupitia shindano la Miss Tanzania, ambapo katika mwaka wao ni mwaka ambao uliwaibua mastaa wengi sana. Hapa namuongelea Wema Sepetu, Aunty Ezekiel na wengine. Hiyo ilikuwa mwanzo wa safari yake, na alikuja kuonekana zaidi katika nyanja za siasa pale alipoteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Kisarawe, na of course aliitendea haki wilaya hiyo, na ndipo alipojizolea umaarufu kupitia nyanja za siasa na mpaka hivi sasa kukabidhiwa wilaya ya Temeke. Sasa tukirudi kwenye post ya mwanadada Jokate Mwegelo, miongoni mwa watu ambao wameshow love ni pamoja na mwanadada Aunty Ezekiel ambaye yeye ameshindwa kuficha hisia zake, akapost ama akatuma vikopakopa kuonyesha kupendezwa ama kufurahishwa na kile alichokiona kupitia Instagram account ya mwanadada Jokate Mwegelo. Pia mtu mwingine ni pamoja na Jacqueline Wolper, na mwenyewe kaonyesha love kwa mwanadada Jokate Mwegelo. Nikipitia kidogo comment za watu hapa na kila alichokipost, ameposti Happy Father's Day and New Age Mshua Master FFN, Yesu akutunze, live long, uzidi kubarikiwa mpaka ushangae. Fred Vunjabei. Comment nyingi sana na pia Fred Vunjabei mwenyewe hajataka kuwa nyuma, naye mwenyewe akadondosha comment yake hapo. Miongoni mwa waliodondosha comment ni Wolper, yeye akasema OG Master, akaonyesha alama love. Pia Fred Vunjabei naye akaamua kurudi kwenye comment akasema asante Mheshimiwa DC, ubarikiwe sana kiongozi wetu, nimepokea kwa heshima kubwa. Sasa kile ambacho wamekijibu watu kupitia comment hiyo ya Fred Vunjabei, kuna mmoja hapa amesema kwa unyenyekevu wa hali ya juu. Mwingine akasema Fred utafika mbinguni huna koo, hebu itika vizuri. Mwingine akasema hebu usichanganyie hapa, eti asante Mheshimiwa DC, hivi unaona sisi watoto wako. Mwingine anasema sema asante mke wangu, Mungu akulinde unizalie jembe langu na wewe Fred Vunjabei mheshimiwa ina huu.
Mheshimiwa DC na huu. Hicho ndicho ama hizo ni baadhi ya comment za mashabiki wa Fred Vunjabei. Mwingine akasema faza kama faza lakini mjomba. Mwingine anasema na kwa unyenyekevu mkubwa, huku mwingine akasema mbona umekuwa na adabu hivyo, mie sijapenda kabisa, si ungesema basi hata best friend. Comment nyingi sana ndugu mfuatiliaji wa Bill Media, hiyo zote ni kuonyesha appreciation ama kufurahia kile ambacho kinaonekana hivi sasa ama jambo ambalo lipo hivi sasa, mahusiano ama kuwekwa wazi kwa mahusiano kati ya mwanadada Jokate Mwegelo pamoja na Fred Vunjabei, mfanyabiashara kijana maarufu sana hapa Tanzania. Mwingine amesema mimi napenda hayo mambo jamani, nilikuwa nasubiri posti yako kwa hamu. Asante mrembo wangu Jojo kwa kukata kiu yangu, nimefurahi. Hizo ni baadhi ya comment za mashabiki wa wawili hawa, ambapo unamwongelea Fred Vunjabei pamoja na mwanadada Jokate Mwegelo, wote wakionyesha jinsi gani wamefurahia ama wanafurahia kile ambacho kinaonekana. Wanasema mwenye macho ambiwi tazama. Ukiona unaweza kujua nini kinaendelea kati ya wawili hawa. Hii ni mahaba mazito ambayo yapo miongoni mwao, na wanasema mapenzi kikohozi. Hii imemtokea sasa Mheshimiwa DC ambapo ameshindwa kujizuia hisia zake na kuamua kumpost Baba Kijacho katika siku hii muhimu sana kwa wanaume ama kwa sisi wanaume kumtakia siku ya wababa duniani. Unaweza kujiuliza ni watu wangapi wa karibu wa mwanadada huyo Jokate Mwegelo ambapo ingefaa kabisa kuwa post kama si mahusiano yaliyopo kati yao. Kuna watu kibao wanaweza kahusika, lakini kwa nini kamposti huyo? Kwa sababu ndiye baba Kijacho, unaweza kusema hivyo. Lakini ndiye mtu wake wa muhimu sana kwa hivi sasa, ukiachilia mbali the late ama baba yake aliyefariki, Mungu ailaze mahali pema peponi. Lakini pia hayo ndo mahaba na hayo ndo mapenzi ambapo ameamua kuionyesha. Licha ya hivyo, licha ya kufurahia, bado kuna crush ama kuna wengine ambao wanaonekana kutokupendezwa na kitu kama hichi. Nikipitia kuna comment ya mtu hapa, yeye akasema akawa anamuonea kama huruma Jokate, huku akisema anawezaje kumposti mtu ambaye kila siku amekuwa akitrend ama akionekana kufanya ama kulukaluka na wanawake kwenye apartment tofauti tofauti. Hiyo ni miongoni mwa comment ambao kidogo ni negative kwa mwanadada Jokate Mwegelo, lakini all in all hiyo ndicho kilichopo na hayo ndo mahaba ambayo yameonyeshwa live na mwanadada Jokate Mwegelo kwa mtu wake ama kwa mpenzi wake huyo afahamikae kwa jina almaarufu kama Fred Vunjabei, kaka mwenye maduka yake ya nguo na mdhamini wa Simba Soccer Club, club kubwa barani Afrika. Ni hayo kupitia hapa Bill Media. Nikukumbushe tu kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, tafadhali bonyeza alama kusubscribe kisha turn on notification, utakuwa umetisha kinoma noma.